Kuwaombea ndugu na jamaa ambao unakuta wamefikwa na matatizo. Lakini cha ajabu wachungaji wengi na mashehe baada ya tarehe 29 kuwapoteza ndugu zetu, wakaamua kuwa kwenye upande wa majambazi na kuwapongeza majambazi kwa ushindi wao wa uongo, ushindi wa kigaidi, ushindi wa kumwaga damu, badala ya kuwa kwenye upande wa wananchi, badala ya kukaa kwenye upande wa haki. Sasa hivi tunachokisema ni kwamba nyie wachungaji vibaraka wa CCM, vibaraka vya wao majambazi, nyie mashehe vibaraka wa wao majambazi, sasa hivi tutakaporudi tarehe 29, aidha kama tutadili na msikiti au kanisa, basi tutadili na nyumba yako. Kama tutadili na msikiti au kanisa, tutadili na nyumba, tutachoma nyumba yako, tutachoma msikiti, tutachoma nyumba yako. Lazima mnatakiwa nyie ndio muwe kwenye sehemu ya upambanaji, sehemu ya kutetea haki. Dini siku zote dini ni za haki. Hivi inawezekanaje mfano dini ya Kiislamu inajiita dini ya haki, halafu watu wanauliwa, mashehe wanajitokeza, mashehe ubobo wanajitokeza, wanaanza kuropoka ujinga, badala watetee haki, badala wakemee uovu unaofanyika, unaotendwa na majambazi wa CCM. Inawezekanaje wachungaji mnakuwa vibaraka, mtu mnaitwa mnapewa 40,000 hivi, mnasahau kwamba hao watumishi sisi wananchi wa kawaida ndio tunatoa sadaka, ndio tuna nani? Mnawasahau kondoo wenu, mnaenda kudili na watu ambao ni wauaji, mnadili na watu ambao ni majambazi, kisa mnaogopa kufungiwa makanisa. Sasa kama unamuogopa binadamu mwenzako, shetani akijitokeza mbele yako utafanyaje? Mchungaji unamuogopa binadamu mwenzako, eti kisa nikiongea, nikikemea uovu wake, nikikemea ujinga unaofanya, kwamba nitafungiwa kanisa au nitatekwa nife. Mchungaji ni wewe unaogopa kufa kisa kutetea haki, kisa kukaa kwenye upande wa haki. Inawezekanaje? Wewe ni mchungaji au ni mchunga njaa? Yaani wewe ni mchunga kondoo au ni mchunga njaa? Mchungaji unaogopa kutetea haki, unaogopa kufa ukiwa unatetea haki. Shehe unajiita wewe ni mwongozaji au ni mtu ambaye unasali kwenye dini ya haki, alafu haki hiyo hiyo hutaki kuitetea. Unaogopa kutetea haki, unajiita ni shehe. Tutadili, naambieni tutadili na nyie, na hatujakata tamaa na hatuwezi tukakata tamaa mpaka haki ya taifa letu ipatikane, haki ya ndugu zetu mliowaua ipatikane. Mtatuua kama mnatuua, tuueni, hatuwezi kukata tamaa, maana tunaingia kwenye huu mchakato wa kutetea haki. Tunajua kabisa kwamba watu tunaodili nao ni wauaji, hawana huruma. Kwa hiyo hatuogopi kufa, na mtatuua, watajitokeza wengine, wataendelea kuitetea haki. Sasa kama mnatuua Watanzania wote mtumaliza, tuueni. Au hapo tu ndo mtakapokaa kimya. Tuueni Watanzania wote, mbaki machawa wenyewe na machawa wenu wakiwa hai. Hapo ndo mtakuwa na watu, mtaongoza watu ambao hawawezi kutetea haki. Mtakuwa na watu ambao wanawasifia kile uovu unaofanya. Tofauti na hapo, hata sisimizi kwenye ardhi ya Tanzania zitaongea. Hata mkituua sisi, hata wanyama wataongea, watakemea uovu mnaofanya, watakemea mauaji mnayoyafanya. Mnamwaga damu za Watanzania, mnamwaga damu zetu, kisa hamtaki kukosolewa, kisa hamtaki kuambiwa ukweli. Mtu akijitokeza anamfanya mnageuza kuwa swara, alafu mnajiita nyewe ni viongozi, mnatutangazia kiini macho cha amani, kumbe mnataka watu wanyamaze ili mliendee kulitafuna taifa. Mnatangaza amani wakati nyewe wenyewe amani hamuitaki. Kama kweli amani mnaitaka nyewe CCM mauaji, kama kweli amani mnaitaka, kwa nini msiwape Watanzania kitu wanachokitaka? Kwa nini msiwape wananchi kitu wanachokitaka? Kama kweli nyie hamnapenda amani, hampendi vurugu, mnaona kabisa Watanzania kitu wanachokitaka tukiwanyima watafanya vurugu au wataleta vurugu. Kwa nini msiwape kitu wanachokitaka, msitupe kitu wanachokitaka ili hiyo vurugu isitokee? Maana yake kama mnakataa kutoa kitu ambacho Watanzania wanataka, inamaanisha nyewe wenyewe vurugu mnazihitaji na mnazitamani kwa 100%. Hatutanyamaza, hatutanyamaza. Hichi ni kitu ambacho tunaongea, narudia kila siku. Watanzania hatutanyamaza, hatutakaa kimya mpaka pale haki za ndugu zetu, damu za ndugu zetu mlizomwaga zitakapopatikana, mpaka pale haki ya Watanzania ya kupiga kura, ya kuongea, ya kuwa na uhuru wa kuongea itakapopatikana, Muue msiue, tufe tusife, tutaendelea kuongea, tutaendelea kupiga kelele, tutaendelea kupambana, tutaingia barabarani, ikiwezekana hata misituni tutaingia, ili mradi haki ipatikane. Hatuwezi kuwa waoga kiasi hicho. Mmetutawala kijinga kijinga, mmetukimbiza miaka na miaka. Mmeanza kuongoza hili taifa miaka gani? Na mpaka bado tuko hatupati maendeleo yote. Hakuna sehemu tunasogea. Kwa nini hamtaki kuachia madaraka wengine wakakaa tuone kwamba kweli hili tatizo la umaskini ni tatizo ambalo Mungu ametutengenezea au ni kwa sababu ya uongozi? Tanzania tuna rasilimali za kutosha, lakini watu wanalipishwa mikodi ambayo haifai kulipishwa. Tanzania tuna rasilimali za kutosha, lakini kwenye hospitali madawa hamna madawa kwenye hospitali, madispensary.
Okay, nani? Okay, CCM malizia sekunde 100.
Asante sana, asante sana kaka Nuru. Mimi niseme tu sasa hivi sio muda wa kuogopa, sio muda wa kugombana, sio muda wa kufarakana, ni muda wa kuungana. Wapenda haki, kama kweli ni mpenda haki na haupendezwi na hichi ambacho kinaendeshwa au kinaendelea kwenye hili taifa ambacho kinafanywa na huyu msumi jambazi wa kike sugu, muuaji sugu kwenye dunia hajawahi kutokea na huyu Samia. Ni muda wa kupambania haki, usiogope. Hata kama utasema uogope leo, uogope kufa kwa risasi, uweze ukajua kesho yako ni ipi. Kama Mungu amekupangia utakufa kwa risasi, hata ukwepe vipi utakufa kwa risasi tu. Asante sana kaka Nuru kwa nafasi ulionipa. Niwape moyo tu wa Tanzania wenzangu kwamba hii vita tutashinda, hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa, tutashinda. Iwe damu, iwe jasho, iwe nini, tutashinda kwa uwezo wa Mungu, tutashinda. Asanteni sana kwa hayo machache.
Tanzania karibu.
Asante sana, asante. Ya, anaongea nani tena? Makomba
Karibu Tanzania.
Ushindi.
Ushindi.
Ushindi nimempa kwanza Tanzania sababu akaongea.
Yeah.
Ushindi aliongea.
Okay.
Okay. I hope mko salama ndugu zangu wa Tanzania. Kwa sasa hivi tulipofikia, hatuna muda tena wa kukaa tunazungumza wala kujadili kwamba madini yetu yanaibiwa yanafanyeje. Muda tulionao sasa hivi ni kuhakikisha tunazifanya roho za ndugu zetu zipumzike, zirizike kwamba at least tumegusa pale ambapo pamesababisha zenyewe zisipumzike. Yani ni hivi, yani hawa CCM, UV CCM, hawa mapolisi na hii serikali inatakiwa isilale, isipumzike. Inatakiwa ijue kuna Watanzania wanadai kitu, kuna Watanzania wanahitaji nchi yao. Usiwape nafasi hata kidogo ya kurelax na kurudi kwenye mabaa kuenjoy, wakati ndugu zetu tumezika tu viatu, tumezika tu matisheti, wakati mahospitalini tunazidi kuzika ndugu zetu kwa kukosa madawa, wakati mashuleni watoto wetu wanaendelea kukaa chini, madawati hakuna, Sisi tunaendelea kulia kila siku, tumejificha, hatuna uhuru kwenye nchi yetu, tunatumia mitandao na laini na mitandao, laini za mitandao, kwa mfano Tigo ya Airtel, kwa kujificha kwa sababu ya upuuzi unaoendelea katika sistimu ya CCM kuongoza nchi. Kitu ambacho nitawaomba Watanzania, huu muda tulionao sasa ni muda wa kutafuta mwenzako, mwenzako naye atafute mwenzake, tufanye kazi usiku. Ndio maana mnaona matajiri wanashinda kuwa matajiri, wanaendelea kuwa matajiri, wanafanya mambo usiku, ndio maana yanafanikiwa. Hatuna muda tena wa kukaa kuuacha usiku uende zake, wakati ndugu zetu bado maiti zao zinatulilia sisi. Ni muda wa kujikusanya, tafuta mwenzako, mwenzake atafute mwenzake, na mwenzake atafute mwenzake. Kataa mtaani kwako kumuona polisi akihema, akipumua, akiishi vizuri na familia yake. Kataa kumuona mwenyekiti wa mtaa mtaani kwako anaenjoy, anafurahi na kuwacheka vijana waliouliwa. Kataa, yani hivi, kataa uchafu kwenye nchi.
Safisha hawa tunaowaweza mtaani. Ni hivi, tembea hata na vichwa vyao. Yaani kukucha hata kwenye lami huko, vichwa vinaning'inia huko kwenye mataa ya barabara huko. Ndo tutaelewana, ndo tutaelewana. Kichwa kiamuka asubuhi tuli kichwa linaning'inia utata la diwani huko linaning'inia hata kwenye mataa ya barabara huko. Nani diwani gani ataendelea kubaki kwenye nafasi yake? Au mwenyekiti gani wa mtaa ataendelea kubaki kwenye nafasi yake? Au polisi gani ataendelea kubaki kwenye kuishi karibu na raia? Wote watarudi kwenye makambi yao. Wote wengine watajiuzuru na kukimbia. Watashindwa juu kupata taarifa zetu sisi huku wananchi, kwa sababu tutakuwa tumesafisha wambea wote mtaani, tutakuwa tumesafisha machawa wote mtaani, tutakuwa tumesafisha takataka zote mtaani. Alafu barabarani tunaingia kirahisi sana. Ndugu zangu wa Tanzania, sio muda tena wa kuanza kukaa na kujadili, kupanga mikakati. Sio muda tena wa kuogopa. Tukipandisha live kama hivi, tutwange umo umo. Hatuna muda wa kuwapa nafasi. Tukipandisha live kama hivi, tutwange humo humo kwamba mwenye kibiriti toka, mwenye silaha sijui ya mwenye mashine toka, mwenye kiberiti na petroli toka, mwenye chochote kile toka. Tafuta mwenzako, mwenzako atafute mwenzake. Mkikutana tu watano au watatu usiku, mnaweza kufanya kitu cha maana sana. Asubuhi tu mnaamka ni magazeti. Usiku tuutumie vizuri vijana wa Kitanzania kulikomboa taifa letu. Asante sana kaka Nolvas.
Habari ya mjini ni tunarudi barabarani na tuko serious na hichi kitu. Sisikilizeni live zote ambazo mnapanda, wakumbusheni CCM kwamba tunarudi barabarani. Iwe hivyo tu, msiwape watu nafasi ya kupumua. Kama wao wanafanya huo upumbavu, wana implement, wanajaribu kututoa kwenye focus, kwa nini sisi tusifanye? Tunarudi barabarani. Hashtag ya sasa hivi tunarudi barabarani. Mipango ni lini tunafanya yote, tutaijadili Discord. Lakini sasa hivi kwanza, Mungu alisema hivi, aliwaambia wana wa Israeli, aliwaambia nitafanya jambo katika Israeli na kila atakayesikia masikio atamwasha. Alisema hicho kitu. Nisikilizeni, hakuna muda wa kuwapa nafasi wapumue, watuwekee vitu vyao masikioni, watupe habari zao za kishenzi, watupe habari zao za kishubwada. Huo muda msiwape. Nyie ndo mnawapa huo ujinga. Na ndio maana mnaona, na ndio maana mnakuja na mada kwamba eti tumepoa. Sio kweli kwamba tumepoa. Ni kwamba mmeamua kupoa. Sio, unanisikia? Moderators, mtawablock. Msimwache kichaa yote akaandika ukichaa hapo chini. Sio kwamba tumepoa, ni nyie ndo mmeacha watu waamini kwamba tumepoa. Sio kweli kwamba tumepoa. Habari ambazo wanaziweka kwenye masikio yetu ndio hizo ambazo mmekubali kuzipokea. Ndio maana mnakuja kila wakati mnasema eti tumepoa. Hatujapoa, sio kweli. Watanzania, sio kwamba tumepoa. Tena nitarekodi nani. Sio kwamba tumepoa, ila Watanzania mmekubali kuingiziwa stori za kupoa. Ndio maana mnakuja na mada kwamba tumepoa, ila hatujapoa. Hatujapoa. Hashtag tunarudi barabarani. Everybody tap. Hashtag kopa tunarudi barabarani. Period. Ushindi karibu. Kwanza nikisikia mtu anasema eti tumepoa, mtu wa kwanza kusema kwamba tumepoa eti tumerudi nyuma, cha kwanza mmeshakubali habari za kurudi nyuma zimeingia kwenye masikio yenu. Hicho kitu mimi nakataa mpaka leo na kesho. Habari ya kusema tumerudi nyuma ziishe leo, hakuna kuambizana mambo ya habari tumerudi nyuma. Ushindi karibu.
Hatupoi, hatuboi.
Exactly.
Afrika medu mudo.
Ushindi kama umelala nimpandishe mtu mwingine. Hatuna muda sasa hivi wa kusubiriana. Ukipanda juu ujue kabisa kwamba utaongea.
Karibu Jeje, nakuinvite.
Basi ushindi naomba urudi chini kwanza kwa sababu naona tutafikia mahali sasa mpaka tunani, mpaka tuanze tena kuitana tena.
Okay.
Ndio muda unazidi kupotea.
Okay jamani, yes. Natumai wote wazima.
Mimi nimefurahi tupo kwenye njia nzuri, tunarudi kwa kasi kubwa. Hatakiwi CCM kumpa pumzi. Watu turudi kwenye line, tuweke adui mbele, tuongeze nguvu. Uelekeo wa adui ndio huo, na sisi tuelekee huko, tusimwache adui aendelee kupa kustarehe na kupanga mipango yake. Kwa hiyo kwa vile tumeshakaa kwenye mwelekeo mzuri, basi kila mtu kuanzia muda huu, ukiamka, kila unapokaa, muda wote, unapo comment, unapo maisha yako yote kuanzia leo hii au muda huu au usiku huu, uelekeo ni adui tu, adui mbele basi, mikakati ya adui, na tuhamasishe kwa ukubwa zaidi wote, watu wote, adui mbele. Adui haruhusiwi kuendelea kutawala katika nchi, haruhusiwi kuendelea kujiorganize na kupanga makundi yake. Mkumbuke tuna task ya kumzuia kwenye maridhiano, na mwezi huu ndo anamaliza tume yake ya kijinga, akitoka hapo anaingia kwenye maridhiano. Sasa tusifike huko kabisa, yaani kabla hiyo ya tarehe 20 ngapi sijui tarehe ngapi ngapi huko anachotaka kufanya, basi tusiruhusu akafika. Kwa hiyo ajenda ndio hiyo, tunarudi kwa kasi, sio kwa kasi tu, tunarudi kwa nguvu zote, na sio kwa nguvu tu. Watakavyokuja na sisi tutakuja hivyo hivyo, sio kwamba tunakuja kinyonge, hapana. Tunatangaza kwamba tunakuja, lakini sio kinyonge. Kwa hiyo na hiyo serikali yenu ya haramu ijiandae. Vijana hatuji tena kinyonge nyonge, tunakuja yani wanachokitaka ndicho, kwa sababu mara ya mwisho alitupa kitu kibaya kwamba sisi tulifanya vurugu, sijui tulifanya nini. Ni hivi, hatuji tena kwa amani, kusema za ukweli, lazima tuambie ukweli.
Hakuna amani, hakuna kitu kinaitwa amani.
Tunakuja, mtakavyokuja na sisi tutakuja, wanavyokuja na sisi tunakuja. Umeona, hatutawaruhusu tena watuzingue, lakini tunakuja kwa kasi kubwa, tunakuja wote, kila idara, watu wote hapa Tanzania wajitahidi wajue ya kwamba vijana tunakuja tena kwa kasi kubwa. Tunaomba tuunge mkono, na asiyetuunga mkono ina maana na yeye ni muuaji wa Oktoba 29. Yoyote yule ambaye hatounga hizi harakati alihusika katika mauaji ya Oktoba 29 na atalipia, na hiyo damu ya vijana waliokufa, waliozikwa vibaya, waliouawa itakuandama wewe na kizazi chako. Kwa hiyo ni jukumu la kila mtu kuunga mkono hizi juhudi kuondoa hii serikali madarakani, kwa sababu hakuna sehemu ambapo tutapata haki. Haki ni sisi ndio tutaitafuta kutokea kwa hao watu. Huyo muuaji wenu anaendelea kupambana, anaweza akahonga na akabadilisha kabisa muonekano wa kesi na isipatikane haki, ila sisi ndio tunatakiwa tuwalipie wenzetu haki waliokufa. Hawezi kujitetea, wamenyamaza kimya, ila sisi ni jukumu letu kuwatafutia hiyo haki. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kushiriki, ufanye hata kidogo kwa ajili ya waliokufa Oktoba 29. Usipofanya au unashiriki na huyo mwanaharamu, basi na wewe tarehe 29 uliua wale watu, na kizazi chako na kizazi chako na kizazi chako kitalipa. Mungu anaona nafsi yako. Hicho ndo ninachotaka kusema kwa usiku huu, ila asanteni, tupo kwenye right position. Thank you.
Topic, tunarudi barabarani. Nisikilize, narudia tena. Ukija na topic za kusema kwamba tumepoa, jua kabisa umeshakubali kuingiziwa habari za kupoa. Mimi kipekee hatujarudi nyuma. Si mkamwaminisha Samia kwamba tumerudi, sio kweli, hatujarudi nyuma. Sio kweli. Sio kweli. Mnalavu. Hebu panda hapa juu tusalimie. Mnalavu, Mange amekushauri kitu kizuri. Ungeenda South Africa ungekupiga shoti za nyonyo, shauri zako.